The funniest man in Africa, if you ask me. Give it up for the very, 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 very heavy Eric Omondi. Strongest man.
Yeah. Gogo Sibo. Hawayoni. Hii show ya leo ni ya kuheshimiana. Hii story ya sijui Eric Omondi amekonda. Sijui oh, this is a new year by the way, huh? Semeni ngwe. Semeni ngwe. Leta hiyo ya kwanza. Mkuje pole pole mazee. Mlete hiyo story hapa. Weka hapa katikati. Weka hapa katikati. Mtu aseme ngwe. Mtu aseme ngwe. We boy, boy mdogo. Kama hapa. We ni ndio boy kuja hapa na kuita mzeia. Niaje mzeia? Umeingiza kifua kidogo na jiona sivyo? Shika hii mic. Lazima ujichoche. We, hii ni story ya sura mbaya, sura nini? Sura mbaya. Unachekizwa utishika hii story. Toa hii kitu hapa. Na mlete hiyo ingine. Ah, basi sawa Johnny. Sawa Johnny. Pamoja mazi. Na mwenye kupiga tizi, sitaki kuona hizi maujinga naona hapa. Nishike hii story. Ladies and gentlemen, kuna clip tulicheza hapa last week mazee ya Gor Mahia. Kuna watu hawakuwa hapa, kuna watu walikuwa hapa. Wenye hawakuwa hapa watacheka. Wenye walikuwa hapa nataka mcheke. Sawa? Mtafanya nini? Mtafanya nini? Ndakuwa hapo usipocheka ni hivyo. Watoto wa primary ulia. Watoto wa group of schools ulia hivi. I want my mommy. Watoto wa primary, kwanza mimi nilikuwa nachapwa na ndugu yangu shule. Nalia mpaka home. Kwanza nilikuwa nalia na kitu nilikuwa na distract ni chakula. Nalia na home ni mbali. Lakini nikiona food, mahindi choma, nikiona chips, kuna pause. Tuseme chips iko pale. Nipatiako chips. Alafu mimi nilikuwa baadaye mimi nilikuwa nalia, alafu nilikuwa na exaggerate, nilikuwa mother alikuwa ananipenda. Nafika home nasema, nani amepiga mtoto? Ni Onyango.
Nilikuwa nashtaki bro wangu, alafu nilikuwa na exaggerate. Madam anauliza, alichapa mtoto wapi? Alinidunga na kisu. Akanitupa kutoka fourth floor. Alafu nikakufa. But when mtoto wako analia is very important. Kwanza watoto wa Eastlands wakilia. Unajua watoto wa Eastlands wanajua rights zao. Mtoto analia, mamake anamchapa, nyamaza. Anaambia mamake, kwani ni machozi yako? And again, it's 2013, and ladies and gentlemen, I want to admit to you that this is a great year. And everybody is talking about politics and presidential candidates, but we are forgetting one man, Honorable Mwai Kibaki. Wapi makofi yake tafadhali? Kibaki, tunasahau Kibaki. Me personally, I think, my opinion, Kibaki amefanya kazi. Na sitaibika. But I was looking at the Kibaki presidency and I was comparing with the Moi presidency. Unajua kuna difference. Siku za Moi, Moi was a giver. Moi was a giver. Kibaki is an economist. Unakumbuka kuna vitu zilikuwa kwa government ya Moi hazikuwa kwa government ya Kibaki. Kama nini? Kama maziwa. Na kuna kitu ingine ilikuwa kwa government ya Moi, haikuwa kwa government ya Kibaki, ni kuokota pesa. Unakumbuka siku za Moi tulikuwa tunaokota pesa? Ulikuwa unatembea unaokota pesa. Mimi nilikuwa naenda home nimebeba chips mingi. Mother anauliza, umetoa wapi chips? Nasema nimenunua. Umetoa wapi pesa? Nimeokota huko. Watu wanakula. Government ya Kibaki tangu waingie 10 years ago sijawahi okota pesa. In fact, ukitembea tao uone 1000 ndio ile, unaishuku. Unaangalia hivi unasema, we Roba, hao watu wanaso wanatupima nini? Na Moi watu walikuwa wanakujanga siku za Moi, unakumbuka au masoja wanakuja kufanya, "Sir, 452 troops standing before you, requesting permission to be dismissed." Moi ana relax, anasema, "Oh, ah, permission granted. Permission granted." Kibaki hataki nyenyenye. Unakuja pale, "Excellent sir, 452 troops standing before you, requesting permission to be dismissed." Haya, pole pole kijana. Wacha kelele. Haya basi, ni wewe uliwaleta hapa, ni wewe utawadoa. We are going into elections in the next 1.5 weeks, and we are all going for peace, sindio? And that's why I did a song. 1, 2, 3, kanyaga. Ha.
Erico, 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 Erico na baba, hey, Erico, Erico, hey. Ah, what? Enrique, Erico.
Hey, twende. Haya, leta mali, leta mali, eh. Leta mali, leta mali, eh. Leta mali. Ha, ha, ha. Hawaioni. Hawaioni. The year 2013, for me, it has been a blessed year. Nimeanza vizuri sana. Can I tell you where I was yesterday morning? Can I tell you I was yesterday morning? Na najua naonekana na mtu aliniinvite. I did one of the biggest events I've ever done in my life. I was, believe it or not, the official MC at Uhuru Kenyatta's son's birthday. Jana asubuhi, kazi yangu ilikuwa very, very simple. Ilikuwa ni ku-MC na kuchekesha huyo mtoto. Na sikuwa nimelipwa bado. Sasa nimefika pale niko happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Huyo mtoto hacheki. Huyo mtoto hacheki, ananiangalia hivi. Kwanza badala ya kucheka alianza kunichekelea. Niko pale happy birthday to you, anafanya you have bad hair. Huyo mtoto hacheki na sijalipwa, hacheki. Then something, huyu mtoto badala ya kucheka, something tragic happened. Mtoto badala ya kucheka akaanza kulia. Ah, mami, mami. Sasa niko kwa shida, niko happy birthday, cake, cake, toto cake, cake, toto cake, toto cake.
Mtoto analia mpaka aunties wake wakakuja wanamwambia, "Toto, nyamaza," anyamazi. Mama yake, the mother herself came and tried to calm the mtoto anyamazi. Then something happened extraordinary. The deputy prime minister walked in, and that man knows his son. He understands his son. He walked in and he said, "Hi Eric, it's okay, I'll handle it." Say, "Daddy, what is it?" Mtoto bado analia. He went into his pocket, akatoa 1000 bob. Akaonyesha mtoto, akamwambia, "Toto, ona guka, ona guka, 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 guka." Mtoto alinyamaza, alilia, "Ah, guka." Akachukua guka na akasema, "I want three gukas." Na alipewa three gukas na zilitolewa kwa salary yangu.
Put your hands together for the one and only Eric Omondi. Anime. Erico.
Mwalimu, 1, 2, 3, go.
Erico. Bora keke. Anime, anime, anime.
Ah, haya haya, vuvuzela, eh, vuvuzela, ha. Twende. Haya, vuvuzela, eh, vuvuzela, ha, ha. How are you? How are you? Kwanza na respect sana huyu mtu wa sign language. Wapi makofi yake tafadhali? He, unajua, wacha nikwambie kitu moja. These elections watu wamekuwa wajanja. Mpaka kwa bar, nakwambia mtu anakuja kwa bar hana pesa, lakini juu elections analewa. Anakuja anakuona umeketi hapa anakuambia, "Wewe unajua Ruto amefanya nini?" Unamwambia, "Boss, sijui." Do you know, unajua kitu Ruto amefanya? Nunua pombe. On Saturday something happened. Uhuru Kenyatta, Honorable Uhuru Kenyatta appeared at Bomas of Kenya and took his presidential certificate and went straight to Catholic University to give his official presidential speech. Kulikuwa na watu wengi, everybody was there, mpaka Big Tent. But me, kuna, as I was looking through the crowd, kuna mtu mmoja niliona. Did you guys see the daughter of Honorable Uhuru Kenyatta? Hawa wasichana wametuchokesha na Andrew Kenneth. Did you see Honorable Uhuru Kenyatta's daughter? Wacha nikwambie, kama kuna stronghold Uhuru ako nayo. If there's ever, kwangu kama kuna stronghold alikuwa nayo, ni huyo msichana anaitwa Ngina. Nakwambia Uhuru hata angepata 50%, Ngina angekuwa plus one. Yani, and you know I met Ngina. You remember the story I was telling you about the birthday ya Jomo, the brother. I met Ngina and I went to talk to her. Nikamwongelesha, akaniambia, "You're so funny." Nikamwambia, "Can I get your number?" Akaniambia, "You pitia home. Pitia home." Ngina aliniambia pitia home. Can you imagine mimi nipitie kwao? Sasa nimeenda State House na taxi. Nafika kwa gate. Eh, boss, Ngina yuko ndani? Ngina yuko? Ngina. Na babake? Yuko? Sawa. Ngina.
Let's go.
Je.
Erico. Sasa hii ni nini umevaa?
Twende. Mwalimu we, mwalimu ha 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 ha.
Eriko unoni.
Hey.
Eriko unoni. Eriko.
Twende. Haya vuvuzela vuvuzela eh. Haya vuvuzela vuvuzela eh. Vuvuzela ha. How are you ne? How are you ne? This weekend naenda Kisii University. Na every time nikienda Kisii, mi nakuanga niko vibrant, nakuanga nimejichocha kwa sababu napenda Kisii. Kwanza the music in Kisii Kisii, unajua wanatumia two qualities of music. Zinakuanga nne by the way. Kuna kuanga na rhythm, kuna rhyme, alafu kuna repetition, alafu kuna tonal variation. In Kisii they use only two, repetition and tonal variation. Ngoma kama "One day morning I went to town." Wana repeat, lakini kuna tonal. Kuna tonal. One day morning I went to town. One day morning I went to town. One day morning I went to town. One day morning. Are you getting it? Are you getting the tonal variation? One day morning, one day morning. Sasa nakwambia tafeta, tafeta. Nakwambia na kwanza unaelewa, I went to town to looking for a job. I went to town. Unajua do re mi. Are you getting it? Yeah? Are you getting it? Do re mi. I went to town to looking for a job. I went to town. Do re mi. I got a job in a Kisii hotel. I got a job. I got a job. So kuna tonal variation. Alafu penye wananigetianga ni huku Kisii wako na kitu inaitwa staccato. Inaitwa nini? Staccato is a form of, sio rap, is a form of rap. Staccato is when you cut music. Staccato. Unasikia anasema a customer came and said to me, "Kijana, kijana, leta matumbo, ugali, nyama, sukuma na chumvi." Hiyo ni staccato. Alafu anamaliza na crescendo. Anakuja anasema, nikasema we, wacha ujinga. One day morning I went to town. I went to town to looking for a job. I got a job in a Kisii hotel, a Kisii hotel, a Kisii hotel. A customer came and said to me, "Kijana, kijana, leta matumbo, ugali, nyama, chumvi na chai." Nikasema we, wacha ujinga. So that their music has, I love something I love about Kisii is, my goodness, Kisii has the most beautiful women in the whole world. Ni wa super. Kuna Wakisii wasichana hapa. Nakwambia, and then they are vibrant, and then they are very active, and then they are helpful. They help you kuwakatia. Ushaona dem anakusaidia kumkatia? Ushaona dem anakusaidia kumkatia? Anakuja kwako anakuambia, "Bantinya ulilosema nisikie." Anakuambia, "Nilikucheki ukinicheki." Analeta mistari tusikie. Anakuambia leta mistari tusikie. Mpaka unapata confidence, unamwambia, napenda macho zako. Anafanya stop. Pale na immediately anakuambia stop, anakuambia endelea. Hawa but sio kama wasichana wa Nairobi. Baada msichana wasichana, what is it about kupeleka msichana wa Nairobi date? Unamuuliza prior, uko na njaa? Anakuambia, but then me I'm okay. I just need something to bite on. Like something small to bite on. So you okay? Sina njaa. Sasa utoi pesa unampeleka kwa hoteli, mshaka kwa hoteli, anaita waiter anasema, "Excuse me waiter, do you have something light?" Waiter anampatia menu. Sema, yeah, I just want something light. Oh my gosh, you have chicken. Oh my, how is the masala? Okay, I don't, sitaki kitu heavy by the way. Just get me masala half and get me, oh, pizza. Pizza. Hujatoa do. Get me peri peri pizza. And oh my gosh, the steaks. Okay, how is your milkshake? It's fresh. Get me the large one. Alafu anatand kwako anakuambia, "Sweetie, I promise next time nitakula."